Tunahitaji kidogo kuzungumza kumuhusu huyu mchezaji. Ninaamini kabisa tumekuwa tukizungumza sana kumuhusu na nimekuwa nikikupa taarifa mbalimbali kuhusu yeye kila siku, kila wakati, kila hatua anayopiga. Kuna wasaa alikuwa anahitajika na vilabu vikubwa sana duniani, ikiwemo timu ya Raja Casablanca, timu ambayo itaenda kushiriki michuano ya kombe la dunia la vilabu mwaka 2026. Lakini pia alikuwa anatakiwa na timu moja kutoka pale Afrika Kusini, Young Africans, wakaweka ngumu kwamba sasa hivi hawako kwenye position yoyote ile ya kumuuza mchezaji au wauzi mchezaji katikati ya msimu. Watafanya biashara ya mchezaji msimu utakapomalizika, na si biashara, wataanza kusikiliza ofa. So sasa hivi ukiandika email yoyote ya kumhitaji mchezaji huyu ambaye anaenda kumkwambia, maanake ni kwamba hiyo email yako haitofunguliwa na wala hata haitojadiliwa, na kama wataiona wataifungua tu na kuitazama kama kuitazama, lakini majadiliano ya namna ya kununua mchezaji yataanza kufanyika mwisho mwa msimu huu wa mwaka 2024-25. Lakini pia wakati huo huo kuna nyakati tulisikia Arafat Haji akisema kwamba mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji wenye gharama kubwa sana ndani ya kikosi cha Young Africans. Huwezi ukampata hivi hivi, sio mchezaji ambaye anapatikana tu kwa sababu umetaka. Ni mchezaji ambaye ni adimu na ni striker peke yake ambaye unaweza kusema sasa hivi ni mzawa ambaye tunamtegemea kwa kiasi kikubwa kwa sababu anafanya vizuri, na huu unaweza ukawa ni msimu wake bora sana kwa mwaka 2024-25. Lakini engineer aliwahi kutoa kauli kusema kwamba kwa mchezaji huyu thamani yake sasa inaweza ikawa inafikia zaidi ya bilioni 3. Kama utakuwa na bilioni 3, Young Africans wako tayari kufanya biashara ya kumruhusu Clement Walid Mzize aweze kwenda katika hatua inayofuata ama aweze kwenda kwenye timu inayofuata. Timu ya Raja Casablanca tunaweza sema kwamba wao washafunga biashara, hawezi wakarudi tena na kumchukua huyu mchezaji kwa sababu tayari wameshasajili mchezaji mwingine anayecheza kwenye ile eneo ambalo yeye mwenyewe binafsi alikuwa anacheza kwa maana ya central forward. Tayari Raja Casablanca wamemsajili Selemani Mwalimu kutoka Singida Big Stars instead of Clement Mzize. So Clement Mzize sasa hivi ana option mbili tu ama tatu. Kuna timu ya Al Ittihad kutoka Libya ambayo imekuwa ikimhitaji kwa kiasi kikubwa sana, sio yeye peke yake, yeye pamoja na Stephen Kiazizi. Lakini pia amekuwa akihitajika mchezaji amekuwa akihitajika na timu ya Kaizer Chiefs na timu nyingine kutokea Ubelgiji ambayo mpaka sasa haijatambulika. Huyu mchezaji amemaliza michuano ya klabu bingwa barani Afrika akiwa amefunga mabao 3. Lakini pia alikuwa ametoa assist moja, nadhani kama nitakuwa niko sahihi. So ni miongoni mwa wachezaji ambao kusema za ukweli amekuwa kwenye performance nzuri. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufunga mabao 3 kwenye tournament moja ya CAF Champions League, lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara amefunga jana, amefikisha bao lake la 9, na ni kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu Tanzania bara anafunga mabao 9 ligi ikiwa inaendelea, na anaweza akaandika rekodi ya kufikisha 2 digit katika kikosi cha Young Africans. Kila msimu kwake umekuwa ni msimu ambao anazidi kuimprove. Amefikisha mabao 21 mpaka sasa ambaye ameyafunga kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ni miongoni mwa wachezaji ambao binafsi yangu ninaweza nikasema sasa hivi wanafanya vizuri, na kila siku unaona kabisa mchezaji anavyozidi kujiamini na anavyozidi kupiga hatua zaidi. Na msimu mwaka 2022-23 mchezaji huyu alifunga mabao 5 peke yake kwenye ligi kuu Tanzania bara. Msimu mwaka 2023-24, kwa maana msimu jana, wakati tukimshuhudia Stephen Kiazizi akiwa mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara, alifunga mabao 9. Msimu huu wa mwaka 2024-25 amefunga mabao msimu wa mwaka 2023-24 alifunga mabao 7. Msimu wa mwaka 2024-25 amefunga mabao 9 ligi ikiwa inaendelea. Kutoka msimu wa mwaka 2022-23 uliofuata aliongeza mabao 2. Msimu huu uliofuata tayari ameshaongeza mabao 2. Hapo hatujazungumzia habari ya assist ambazo anazitoa. So hii inakuonyesha ni kwa kiasi gani anazidi kuimprove na kila siku anazidi, kila msimu anazidi kuwa bora kuliko msimu uliopita. Ni central forward ambaye dunia inawakosa watu hawa. Ni central forward mwenye mithili ya Fiston Kalala Mayele.
Pamoja na kwamba ni goal poacher mzuri, ni ball carrier mzuri, lakini pia ana uwezo wa kutafuta mpira pale anapopoteza. Ni central forward ambaye amekamilika. Huyu huwezi ukamuita false nine, huwezi ukamuita nani wanawaita target man. Huyu ni goal poacher ambaye amekamilika. Mpira ukipotea ana uwezo wa kuanza kutafuta, lakini anaweza kurudi nyuma pia na kuanza kushiriki kwenye ujenzi wa shambulizi. Sasa hivi ndiye anaongoza kwenye orodha ya wafungaji bora ligi kuu Tanzania bara akiwa amefunga mabao 9. Anayefuatia hapo ni Elvis Rupia ambaye amefunga mabao 8. Pacome Zouzoua amefunga mabao 7, Ateba amefunga mabao 7, Prince Dube amefunga mabao 7, Jean Shalawa amefunga mabao 7, Selemani Mwalimu amefunga mabao 6, Peter Lwasa amefunga mabao 5, Edgar William amefunga mabao 5, Offen Chikola amefunga mabao 5, Steven Mukwala mabao 4. So hao ndio wachezaji ambao mpaka sasa wanaongoza. Ukitazama Young Africans pale juu wanakimbizana, wako watatu ambao wana mabao, wapo kwenye orodha ya top 4, I mean top 5 ama top 6, kwa sababu ni Mzize, ni Pacome na Dube. Pacome jana amefunga, Dube kafunga mawili na Mzize jana kafunga mawili. Unaweza ona namna ambavyo wanavyozidi kukimbizana. Lakini sio tu, ukimzungumzia Clement Mzize, anahusika pia katika ujenzi wa mashambulizi. Mpaka sasa anavyozungumza nanyi ametoa assist 2. So katika huu msimu amehusika kwenye mabao 11 mpaka sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezaji ambaye amehusika kwenye mabao mengi sasa hivi tunaweza tukamtaja Faisal kwa sababu ana assist 9, lakini Faisal nilikuwa najaribu kuangalia amefunga mabao 4. So yeye amehusika kwenye mabao 13. Lakini ukimtazama Jean Shalawa ambaye amefunga mabao 7 na ameenda kutoa assist 5, manake yeye amehusika kwenye mabao 12. Anayefuata hapo manake ni Clement Mzize ambaye amehusika kwenye mabao 11. Unaona namna ambavyo thamani yake inavyozidi kupanda kila uchwao. Hapa nataka nikwambie namna ambavyo thamani ya mchezaji inavyozidi kupanda. Jambo la kwanza, jinsi ambavyo yeye anavyoendelea kufunga, kwa sababu kadri unavyozidi kufunga ndivyo ambavyo unavyozidi kusogelea, unavyozidi kutengeneza hali ya kujiamini zaidi. Na the way ambavyo unavyozidi kuwa na idadi nyingi ya mabao ndivyo ambavyo mataifa mbalimbali yanavyoendelea kukuona kwamba wewe ni miongoni mwa wachezaji wazuri barani Afrika. Lakini pia ukiachana kwamba anaendelea kufunga, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao bado wana umri mdogo sana. So ukichukua namba zake zinavyozidi kuimarika, ukaangalia umri wake, lakini ukaangalia improvement yake ya msimu hadi msimu, that means kama huu msimu anaweza kumaliza na mabao 15, maanake msimu unaokuja mchezaji anaweza kufunga mabao 20 kama ataendelea kuimprove kama anavyozidi kuimprove. Na hatokei. Na ukumbuka yeye kwenye kosi ya Young Africans hachezi kama standing striker, anacheza kutokea pembeni. Angekuwa anacheza standing striker, maanake inawezekana ingekuwa ni tofauti sana, au huu ndo upande ambao amekuwa bora zaidi, kwa sababu nyakati nyingine zote alikuwa anatokea benchi, alikuwa si mchezaji anayeanza mara kwa mara, lakini huu msimu unaweza anatokea pembeni na anaanza mara kwa mara. That means ile ndio eneo ambalo yeye amekuwa bora zaidi. Ana approach kama inavyotokea kwa Kylian Mbappe, kwa maana ni anatokea pembeni as a wing, and then unaweza ona aina ya mabao ambayo amekuwa akifunga. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasa, asante. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Imekuwa fiti sana.